Tuendelee kuzungumza michezo, tuko hapa na Mandala kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa ni dirisha hili dogo la usajili na Nickson Kibabage anatajwa kutua mitaa ya Simba. Tayari unaambiwa deal done. Kijana alikuwa Young Africans akatoka akaenda Singida Black Stars, sasa hivi unaambiwa yuko mitaa ya Msimbazi. Mandala, mambo?
Poa. Yani kafeli Yani kafeli Yanga.
Uko vizuri?
Akaenda Singida, anakuja Simba. Halafu watu wanahoji kwa nini aende Simba wakati kafeli. Wakati kuna mtu nisikilize, sikilize basi.
Kwani
Wakati kuna mtu alifeli Simba, akaenda Singida, akafaulu Yanga.
Kwani nani kasema Kibabage alifeli Yanga?
Si wapo watu wanaosema wanalaumu kwamba alifeli Yanga kaenda Simba, ndio maana nasemaje? Unapolaumu kwamba Simba kumchukua Kibabage, pia kumbuka kuna mtu alifeli Simba, akaenda Singida, akaenda Yanga akafaulu.
Alifeli Simba.
Ushamjua? Alifeli Simba, akaenda Singida, akaenda Yanga akafaulu.
Nani huyo? Nikumbushe.
Yupo kibeki kifupi kifupi kikinani kile kinaitwa kinani?
Nani?
Kimwenda.
Israel Patrick na amefaulu akiwa
Akafeli Simba, akaenda Singida, akafaulu wapi? Yanga, si ndio? Haya, turudi tena kwa Kibabage. Kibabage kafeli wapi? Kafeli Yanga, kaenda Singida, Simba wanamchukua.
Simba wanamchukua Kibabage.
Yeah.
Wewe unakubali kwamba Kibabage alifeli Young Africans?
Mimi binafsi kwanza kufeli kwa mchezaji mimi naangalia kafeli kwa lengo gani. Kuna kufeli kwa mchezaji, alafu kuna mchezaji ubora wake, mchezaji ana ubora gani? Kibabage ana ubora mkubwa. Akacheza Yanga kupata namba akafeli, kukaa kwake benchi kiwango chake kikawa kinayumba, lakini kumbuka nature yeye ana kipaji kikubwa. Chengine Kibabage ana umri mdogo, ndio wachezaji wa kisasa wanaotakiwa wenye umri mdogo. Ukimwangalia Kibabage na uwezo wake na umri wake, ana uwezo akatengenezwa kama mchezaji mkubwa. Na ndio kilichomkuta Mwenda.
Miaka 25.
Mwenda japo kufeli kwake Simba, ila ana kipaji. Akaenda Singida, akaenda Yanga, akamwamini, amempa nafasi, anaonyesha kiwango kikubwa.
Alikuwa anaendelea kujifunza.
Ya, ana kiwango kikubwa. Binafsi Salome kuizungumza Simba kwenye masuala ya usajili, kwa sababu tunaona Simba inasajili kila siku wachezaji wazuri. Na Simba ikosee kwenye kusajili. Kitu labda mkijui nyinyi. Simba haikuwahi kukosea kwenye usajili hata siku hiyo.
Siku moja.
Tukianza enzi ya kina Sakho, tukianza enzi kipindi kile kuja kina Moses Phiri, naweza nikakupa comeback moja ukashangaa. Kipindi sisi tunamchukua Sakho, watu walishangaa Sakho alikuwa mchezaji mkubwa kuja Simba. Kwenye quality kubwa. Peter Banda tulimuona, kila mtu alimuona, alikuwa na kiwango kikubwa. Moses Phiri anakuja, yeye ndo alikuwa mfungaji bora ligi kuu ya Kongo. Kipindi kwa ligi kuu ipo hivi ya Kongo. Mayele yupo nyuma yake. Hapa nakupa tofauti kwamba Simba tunakuwa tunaleta wachezaji bora. Kuna mtu sisi tumemleta hapa Tanzania anaitwa Oka Magic. Anatoka Ghana. Sisi tunamsajili, kulikuwa kuna michuano ya Chani. Simba tunamsajili Ghana, taifa lilituomba sisi. Yaani taifa la Ghana limetuomba. Simba tunamuomba msimchukue kwanza mpaka ashiriki mechi ya mwisho ya Chani. Kwa ubora aliokuwa na, lakini wote Simba inafanya nini na feli. Si Yanga wanaenda kumchukua Aziz Ki. Si kuna mchezaji tulimchukua ambaye anamweka benchi Aziz Ki. Tumemchukua sisi. Yupo mchezaji ambaye sisi tumemchukua anamweka benchi nani? Aziz Ki. Yanga kaja akamloga akaumia akakaa benchi. Yaani hapa nakuonyesha jinsi gani kwamba Simba ikosei kwenye usajili. Ya Klamu. Umeona kanikumbusha mwandishi. Ya unamkumbuka? Yule kwa anamweka benchi Aziz Ki na ndio kwa mchezaji mwenye hatari kuliko Pacome mwenyewe anakaa benchi. Sisi tukamchagua yule kumchukua. Pacome anakuja Tanzania, alikuja kwa ajili ya Simba, kwa ubora wa Simba wachezaji wetu, tukamwona Pacome hajui mpira. Naelezea hivi ili ujue Simba sisi tunafeli sio kwa ajili ya usajili. Na ndio maana hata Kibabage tunamchukua sio kama Simba tumefeli, ni mchezaji mzuri.
Na ni maamuzi sahihi Simba kumsajili Kibabage.
Sahihi. Sahihi kabisa. Simba hatujai kukosea kwenye swala la usajili. Hata ukirudi msimu huu unapomwongelea Selemani Mwalimu Tanzania, karne hii tunaongea Tanzania, hakuna striker atamweka chungu kimoja na Selemani Mwalimu, hakuna.
Tanzania hii nakwambia mimi ndio nakuthibitishia. Hakuna striker watamuweka namba moja na Selemani Mwalimu. Hakuna, sio Mzize, sio Samatta, sio nani, hauwezi kumweka chungu kimoja na Selemani. Bonge la striker, ukitaka kuamini kaangalie mechi ya timu ya taifa, kamwangalie Selemani Mwalimu akipita kwenye chaki pembeni kule. Paja lilivyokatika unaweza ukasema Dinho, Ronaldinho, paja linapokuja vinatembea kule pembeni. Lakini Simba inafeli. Kwa tafsiri sahihi, shida yetu sisi Simba sio wachezaji. Maskauti wanafanya kazi yao, wanaita wachezaji bora. Angalia msimu huu tunamleta Jonathan Sowah, anatoka Singida na goli ngapi?
13.
Ndio striker pekee ambaye anaonekana ni hatari, kaja Simba Sports. Angalia mchezaji tunamchukua Maema, anacheza chani, captain, team captain South Africa. Nakosea?
Uko sawa.
Mchezaji quality anakuja Tanzania. Angalia wachezaji tuwaleta Simba msimu huu. Unaona kabisa Simba haikosei katika usajili. Ila ipo sehemu Simba inakosea. Umeelewa vizuri?
Ushaifanyia utafiti hiyo sehemu Mandala?
Nimefanya explorer utaalamu. Yapo elimu sasa.
Elimu sasa inatumika.
Ndio yapo sasa, ibidi tuanze kutafutia madaftari sasa. Nimefanya nini? Uchunguzi. Nimefanya, kuna kitu kinaitwa sasa hapo si nitumie Kiarabu, si nitumie Kiingereza, si nitumie Kiswahili.
Vyovyote.
Kivyovyote. Nimefanya uchunguzi, tunasema ikinifu, sijui ikinifu ni kiundani zaidi. Deep.
Yakinifu.
Yakinifu. Mimi Kiswahili sijui vizuri. Kiingereza mimi ndo najua. Kwa hiyo baada ya kufanya uchunguzi wangu nikaja kugundua shida ya Simba. Shida ya Simba kwanza kuna kitu kinaitwa tunasema discipline.
Nidhamu.
Nidhamu. Yaani klabu ya Simba imeshindwa kutengeneza nidhamu kwa wachezaji. Hiki kitu kipya. Leo nakiongea new kitu kipya kabisa nakiongea huwezi kukizania hata siku moja. Simba imeshindwa kutengeneza nidhamu kwa wachezaji wao. Nitakupa na mifano.
Nipe mifano Mandala.
Kipindi yupo Hans Poppe, timu ikiwa kambini, mchezaji akitoroka akienda baa, ashai kufuatwa Chama baa na chuma. Nakupa hiyo, mfuate Chama muulize. Chama kafatwa, kaambiwa wewe Chama, tunakulipa shilingi ngapi? Kwa nini unaita mazoea? Hans Poppe. Timu ilikuwa na discipline, alikuwepo mtu wa kuisimamia timu, kulinda discipline ya timu. Na ndio maana Simba iko inacheza kwa quality kubwa, kwa sababu timu ilikuwa na nini? Na nidhamu. Mtu wa kusimamia nidhamu yupo. Dilunga kafatwa Moroko, pale Moroko hotel Dilunga kafatwa, anakula bata. Kashangaa chuma imesimama, yeye anashuka Hans Poppe. Kijana, tukufukuze Simba. Hiyo ndio discipline Simba ilikuwepo. Tarehe kipango ya kwenda kambini, mchezaji ukichelewa unakatwa mshahara. Hiyo ndio Simba ilikuwa hivyo. Kambi ikiwepo kitoroka, ukiondoka unapigwa bani. John Bocco alipigwa bani mwezi mmoja na nusu. Simba hiyo ndio ilikuwa hivyo. Na ndiyo nguzo pekee ya timu kufanya vizuri. Ndio maana Yanga unaona timu yake ya kawaida inafanya vizuri kwa sababu timu ina nini? Ina discipline, nidhamu. Iko kitu viongozi wa Simba kichunguze. Na hatuwezi kuona tatizo la timu tusiguse uongozi. Lazima tuguse uongozi, kwa sababu kutengeneza discipline ndani ya timu ni uongozi. Kwa nini mlishindwa kutengeneza discipline katika ndani ya timu? Lazima tufanye nini? Huu ndio muda wa kuongea ukweli. Tusubiri si mambo yaende hapa, tuongee, viongozi wachukue mambo yetu tunayofikiria sisi wayafanyie kazi. Viongozi wa Simba wakafanyie kazi, wakalete discipline ndani ya timu. Discipline timu haina. Leo hii timu wanaitwa wachezaji kambini, Mpanzu hajaitwa timu ya taifa, anakuja anavyotaka yeye. Wewe ulisikia Mpanzu kapigwa bani?
Yes.
Kapewa adhabu Mpanzu. Kwa nini achelewe? Anakuja anavyotaka yeye. Wachezaji wa Simba wanaonekana huko, na ndio maana Saloma unaweza kashangaa mchezaji anakuja Simba ana ubora mkubwa afu ana drop kiwango. Kwa sababu anakuja Simba kwenye timu ambayo ina nini? Discipline. Anatoka anavyotaka yeye, anaenda mabaa huko si wapi, anarudi mchezaji kiwango kina decline of performance.
Kinashuka.
Kinashuka kiwango.
Wachezaji wanajiachia wanavyotaka.
Na ndio maana unaweza ukashangaa. Hii ni swali kila mtu anajiuliza, hadi wachambuzi. Wachezaji wa Simba wana ubora mkubwa, so wana ubora mkubwa, kwa nini wanashuka viwango? Timu haina discipline, wachezaji wanajiachia wanavyotaka wao. Umeelewa vizuri? Mchezaji anajiachia anavyotaka, ndio maana akija uwanjani anakuwa anacheza wamechoka hapo poor hadi kabisa. Unajiuliza Simba ndio hii? Soa ndio yule?
Selemani Mwalimu ndio yule, Maema ndio yule, Hawa ndio yule. Unajiuliza maswali kichwani kwako. Discipline. Simba tunahitaji tutafute mtu wa kutengeneza discipline. Kama inawezekana tukaongee na JKT, tumuombe mwanajeshi mmoja aje kusimamia discipline, tumlipe mshahara. Mchezaji akileta dharau kambini kwenda kuchota maji,
Adhabu imuhusu.
Mkataba wa Simba unatakiwa utengenezwe. Mchezaji tunapokusajili Simba, mfano kama Mpanzu umekuja na kiwango chako bora, labda mshahara wako milioni 20 kwa mwezi. Ukipanda kiwango tunakuongeza kwa mwezi milioni 1. Ukizidi kupanda tunakuongeza tena milioni 1. Ukishuka kiwango tunakupunguza milioni 1. Ukishuka tunazidi kupunguza nini? Mshahara. Utaona timu inavyocheza. Viweko vigezo na vikwazo. Mchezaji ukitoroka kambini unapigwa ban na unapigwa fine. Mchezaji ukikutwa baa siku ya kambini, umekutwa baa sehemu ya starehe, unakula fine, mshahara mwezi mmoja upewi. Utaona timu kama haichezi.
Hilo nalo tatizo.
Hilo ndo tatizo la Simba kubwa. Hilo Tatizo la Simba kubwa.
ndio tatizo.
Tatizo lingine linalotafuna Simba, Salome, lazima tuongee hizi si maiki.
Sema Mandala.
Maiki. Mtanange na Ngwale tena impact. Akudo impact. Unapomwona Mtanange Ngwale yuko pembeni. Lazima tuongee tuzungumze. Usicheke. Ni vitu vya kawaida.
Sawa. Tatizo jingine.
Tatizo lingine la msingi la Simba. Lazima tukubali tulipokosea. Na lazima tutoke nje ya utaratibu ili kuitengeneza Simba. Hata ukimsikiliza hayati John Pombe Magufuli alisema kwamba kuna muda lazima utoke nje ya sheria ili kutengeneza nchi. Ndio Yanga walichokifanya. Yanga ametoka nje ya utaratibu wa Yanga kuitengeneza Yanga. Hivyo vijui Salome wewe mdogo, wewe sio ananyonya. Utaratibu ambao tunataka sisi, yule Mohamed Dewji Mo atimue wale wote. Wote atimue wale. Atoke mtu kutoka upande wake yeye ili kuitengeneza Simba.
Awatimue kina nani?
Yaani Mo akitoa hela, yule kiongozi ambaye anatoka upande wa Mo, ile hela imuhusu asilimia hata 50. Kwa hawezi kuiba hela yake.
Awe familia yani.
Hapo unamzungumzia Maboli sasa.
Umemwona Engineer Hersi? Hela ya Aribu GSM inamuhusu asilimia karibia hata 70, inamuhusu hata 50 inamuhusu. Kwa anakuwa haiwezi kuidokoa, hawezi kuifuja. Umeelewa vizuri? Kwa sisi tunachotaka sisi kwamba kiongozi wa Mo upande wake yeye, ile hela anayotoa Mo hiyo inamuhusu. Kwa hiyo ana uchungu na ile hela. Watu wasifanye nini, wasifuje.
Wasichakachue.
Hamna muda wa kuchekeana saa hizi. Timu iwe na discipline, viongozi wawe na discipline, kila mtu ajue anachokifanya, kila mtu aelewe hii timu imekwama sehemu gani. Simba bado hatujafeli, Salome. Simba haijafeli bado. Tukiamua tufanye maamuzi sasa hivi, hii Simba inaenda kuchukua ubingwa.
Mandala,
Sikiliza. Simba bado haijafeli hapa tulipofikia. Ila hapa tulipo si ndo tunacheza kamari, tunaamua Simba ifanye vizuri au ifanye vibaya. Yaani hapa tulipo tupo 50 kwa 50. Tukiteleza tunaporomoka, tusipoteleza tunafanya vizuri. Kwa hiyo hapa ndio pa kufanya maamuzi. Simba bado haijafeli.
Mandala, nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Hapo jana amezungumza Ali Kamwe na kusema nyie Simba kilichowafelisha kwenye dili la Allan Okello ni wazee wa 10%. Unawajua wazee wa 10%?
Wanajulikana, wanasemekana kwamba wazee wa kupiga upatu.
Ndio kilichowafelisha. Na wewe umekuja kuzungumza vizuri, unasema kwamba Mo Dewji alete watu wake ambao wataepusha mambo ya 10%.
Ya, ndio kitu pekee. Kitu pekee Yanga wamefaulu. Utaratibu wa Simba na Yanga una wazee wa Simba na watu wa Simba, na utaratibu wa Yanga na watu wa Yanga. Yanga wamewakataa watu wa Yanga, wameleta mtu nje ya mfumo wa Yanga. Hadi Mjesema yupo ndani ya mfumo wa Yanga. Na sisi Simba tunataka mtu akae pale atoke nje ya mfumo wa Simba na awe na uchungu na hela ya tajiri. Kama hawezi Mo kufanya hivyo, timu Mo itamfia mikononi mwake. Mimi nakwambia ukweli, tajiri asipofanya iko kitu, timu itamfia mikononi mwake. Atasajili wachezaji wazuri wa kila aina, atafanya kila anachokiweza, lakini timu itadrop. Nilishawahi kusema mwaka jana, nikaonekana mimi taira, nikasema hivi vitu. Kuna watu ndani ya Simba wanataka wafanye fitina zao ili Fadlu aonekane sio kocha hafai, kimetokea Fadlu kaondoka. Nilisema mwaka jana interview moja, kuna watu wanaita fitina ili dabi tufungwe Simba na Yanga, kweli tukafungwa. Na kuna watu wanaita fitina Ionekane Mo si chochote si lolote sasa hivi. Mpaka sasa hivi 50% ya wana Simba Mo hawamkubali. Ila waliobaki 50 wanamkubali. Wakati zamani ukimtaja Mo kila mwana Simba anamshika bendera. Lakini sasa hivi watu wamegawanyika, kuna wengine hawamuelewi hata tajiri. Watu wanafanikiwa malengo yao. Kwa kufanya vibaya kwa Simba kuna watu malengo yao yanafanya nini? Yanafanikiwa. Yaani ni lazima, mtaalamu anasema must be to do action. Elimu hiyo. Mzungu anasema think before you do. Fikiri kabla hujatenda.
Thank you before you
Da, kitaalamu hiyo, wewe sijasoma. Salome umesoma PCM, si HKL. Uje kukutana na watu si wazao PCM hapa.
Mambo siyataki.
Mambo ya factorizer amekaa kichwani. Mambo ya nini tunaita kitaalamu tunaita zile it capacity. Unaelewa mambo ya nini ya empirical formula au ya juu ya.
Sawa.
Yeah.
Umetaja matatizo mawili ambayo yanaisumbua Simba. Turejee kwenye issue pia ya usajili. Simba mlikuwa mnamhitaji Yona Amos, lakini kwa taarifa iliyopo dili limefeli na kocha Steve Barker sasa hivi anahitaji kocha mwingine wa kigeni, anahitaji Kamara, Pimpin Kamara awekwe kando kidogo.
Sasa mimi huyu kocha mimi namshangaa kwanza. Mimi hapa. Nasia kamkataa Kamara. Nasia kamkataa Mligo, Mlingo sijui.
Anthony Mligo.
Huyu kocha ndo yule kuja anakuja mtaki Chama ndo huyu sasa. Yaani kuja anakuja mtaki nani Mligo. Hamtaki kama sisi tunaamini hakuna, yani sisi hapa wana Simba. Mmoja Simba kufanya vibaya sababu Kamara. Na hamtaki Kamara kipa nani?
Golikipa Kamara kwa sababu anaona bado yuko nje atawachelewesha. Pimpin Kamara.
Na walisemaje? Moja ya pigo la Simba sisi kufeli kuto kuwepo Pinpin Kamara golini. Mimi naamini Pinpin Kamara angekuwepo golini tusingepoteza michezo yote. Leo hii kocha anakuja anatuambia kwamba yule hakufai, unatuambia Antonio Mligo hafai wakati tunaona kiwango chake na kiwango kikubwa.
Anthony Mligo kiwango chake wewe unakubaliana nacho?
Wewe unamuonaje Antonio Mligo unavyomuona anavyocheza performance yake?
Hajamridhisha kocha.
Nisikilize. Kati ya wachezaji usajili wa Simba msimu huu ambao umeonyesha kiwango kikubwa Antonio. Mimi nakwambia kati ya mchezaji ambaye kaonyesha kiwango kikubwa uwanjani ambaye mpaka ngine tunashindwa hata kumkumbuka Shabalala. Hata ukiongelea makosa ya Simba huwezi kumtaja Antonio Mligo. Hauwezi kumtaja na Antonio Mligo. Alafu leo kocha unakuja kutuambia kwamba sio mchezaji umtaki. Yale yale kuja na kuja mtaki Chama. Ndio huyu sasa. Hey, kuna mtu anaanza makocha ametumwa. Wewe umekuja unasemaje umtaki Antonio Mligo? Unamtaka nani?
Kibabage anakuja.
Kibabage ni mzuri.
Ndo anakuja Kibabage.
Kibabage mzuri, lakini sio sababu ya kumwacha Antonio Mligo, unatakiwa umwache. Kwani Kibabage si Mtanzania? Kibabage si Mtanzania? Mligo si Mtanzania?
Yes.
So anaruhusiwa wote kuwepo ndani ya timu.
Wanaruhusiwa.
Sasa kuna ubaya gani? Mlete Kibabage washindane na Antonio Mligo ashindanie namba. Anaofaulu ndo atacheza. Unaposema umtaki, why umtaki? Kwa haya kamkataa mwingine nani nasikia? Kamkataa nani?
Yani.
Mutale.
Mukwala.
Mukwala.
Yes.
Yupi? Unamtaka wewe? Simba level ya wachezaji ndio hiyo hiyo. Mimi naona level ya Mukwala, level ya Soa, yote ni moja.
Huenda kuna vyuma na vileta.
Nani? Yupi? Nani kakwambia Mukwala mbaya? Mtare mwenyewe mnamuona baki, mimi kwangu mimi kwa jicho langu namuona Mtare sio mbaya. Mimi nakwambia. Kuna kipindi Mtare akicheza uwanjani na machale yake yale akiwa anakupa kitu. Mchezaji. Nisikilize, man of the match finali ya Kafu. Waarabu wamejaa kibao, yeye yupo. Yeye ndo kachukua man of the match.
Lakini kocha si ndo anajua mfumo ambao anautumia? Huenda hawajaingia kwenye mfumo wa kocha.
Tunashangaa sisi. Sawa, tunashangaa.
Lakini wewe unashangaa
Sisi tuna haki ya kushangaa. Yaani sisi tuna haki ya kushangaa. Kama sisi tunaamini wachezaji wazuri, kocha anasema si wachezaji hawataki. Haya, tusubiri tuone Steve Barker. Tusubirie sasa tuone. Mjomba Steve Barker ndo kafika, anatuambia hawataki wachezaji. Tuone, si tupo tunasubiria tuone. Ila ambie tu wakosoaji tupo.
Mambo yakienda vibaya.
Shirika la ukosoaji lipo, haliwezi kufa. Yes, anasema wale sio wachezaji, hawafai waondoke. Sawa? Lakini sisi wenyewe tunajua mpira, tunauona mpira unavyochezwa. Wangeniambia viwango vyao vimeshuka, waongeze viwango, ningemuelewa. Sio kwamba eti siwataki hasa wachezaji.
Mandala, hebu tuzungumze hapa kwenye hiyo point yako uliozungumza. Alikuwepo Fadlu Davids akafanya usajili wa wachezaji ambao wanawataka wengi sana. Mwisho wa siku akawaacha kwenye mataa akaondoka. Steve Barker sasa hivi anakuja pia analeta wachezaji wake. Mambo akienda kombo naye ataondoka, atawaacha wachezaji. Hii Simba lini itakamilika kuitengeneza timu?
Kosa kubwa tulilofanya wana Simba kuibomoa kile kikosi cha mwaka jana, kukibomoa na kuleta kikosi kipya.
Umeelewa? Kile kikosi cha mwaka jana tumefeli wana Simba kukibomoa. Kile kikosi ndio kilikuwa kikosi tulihitajika kufanya kama maboresho, tumefanya kosa. Tusije kurudia kosa tena hapa dirisha dogo. Mimi narudia, ndani ya Simba shida sio wachezaji, discipline tu basi. Wale wachezaji nawaona wakizingatiwa discipline, wafuatilie vizuri, wawekewe masharti, timu inacheza vizuri. Umeelewa vizuri? Labda mpaka mashabiki walikuwa wanakata tamaa, hawataki kwenda kusupport.
Mandala, tuje hapo hapo vizuri. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wamesikika wakizungumza kwamba hawataenda tena uwanjani kwenda kuishangilia timu yao kutokana na mwenendo ambao uko hivi sasa hivi. Mandala, wewe uko upande gani?
Mimi sina upande, ila shabiki akisema hivyo ana haki. Sikiliza, siku zote usimlazimishe mtu furaha. Wala usimlazimishe mtu nini? Kilio. Kuna watu wengine vilio haviwezi. Kuna watu wengine kero hazitaki. Watu binadamu tunatofautiana. Inawezekana Mandala nikavumilia matokeo nikawa naenda uwanjani. Inawezekana wewe Salomo ukavumilia matokeo ukawa unaenda uwanjani. Kuna wengine hawawezi kuvumilia. Hakuna mtu ana shida hizoeleki. Sisi Simba tunapata shida. Tunabaki tuongelee shida kivipi? Timu inakosa matokeo, inakosa makombe. Kwa hiyo ni shida kwa upande wa burudani. Inakuwa sio burudani tena. Kwa hiyo simshangae mtu akisema si support Simba au si support timu yangu kwanza mpaka ifanye vizuri. Muache. Mimi mwenyewe kwa shabiki wa Manchester, toka ifanye vibaya sasa hivi hata sifuatilii. Umeelewa vizuri? Muache mtu. Na ana haki. Wala usimlaumu, usimnyoshee kidole. Ila kwa mimi sisi wenye roho ngumu tutasupport timu yetu, tutaenda uwanjani. Tutaenda hivyo hivyo. Tutaenda, tutakosoa, tutasema, lakini tutaenda na timu yetu. Sisi wenye roho ngumu, sisi wenye roho ngumu. Lakini mtu akitokea mimi siwezi kusupport, hana haki. Mtu kaja kufuata furaha kwenye timu, kama furaha ipati unafanyaje? Ataendelea kuoni? Yelo yake ndogo, maskini ya Mungu. Akawi kulia, anaweza akaumia na timu yake. Ngoja nitulie tu zangu nyumbani niendelee kufanya mambo mengine. Mtu ana haki. Lakini sisi wenye roho ngumu tutaenda kusupport timu yetu. Ila hili ni onyo na fundisho. Hili ni onyo na fundisho kwa viongozi kwamba mnasababisha mpaka mashabiki wakate tamaa timu yao. Viongozi watakiwa wajifunze. Nisikilize, sisi influencers wa Simba, narudia hiki kitu. Hiki kitu labda adimu kielewi. Tuligawanyika, kuna watu wengine kwa wana support uongozi, watu wengine kwa wanakosoa. Lakini sasa hivi kila mtu kimfuata kauli ni hiyo. Sasa hivi kila mtu anamfuata kauli ni hiyo. Watu wamechoka. Wamechoka. Kwa hiyo kama watu wamechoka, lazima muangalie hawa watu, mtengeneze jinsi ya kufanya, mtengeneze umoja ndani ya Simba Sports.
Asante Mandala.
Nashukuru Salome. Baby.